Tishiwa nisimwambie mtu, ananiingilia kimwili, maumivu nateseka, hiki ni kitu gani? Hata nikimwambia hanielewi, aniahidi ataniongezea zawadi. Mpaka lini nitaishi kwa kulia? Mpaka lini nitaishi kwa hofu kubwa? Mpaka lini? Mpaka lini?
Nitaishi kwa kulia mpaka lini? Nitaishi kwa hofu kubwa mpaka lini? Mpaka lini?
Mpaka lini mimi nitaishi kwa kuumia? Mpaka lini? Nauliza, natamani kujua, labda nitapata matumaini kuwa ipo siku nitafurahi, au basi nitakuwa na amani hapa duniani. Mpaka lini? Oh, mpaka lini? Maana aliyepaswa kunilinda ndiye anayeniumiza, au kwa kuwa mimi ni mtoto ndio maana ananinyanyasa. Tena bado naumia sana kusikia watoto wenzangu mara wametekwa, wanalawitiwa, wanapigwa mpaka kufa au kupata ulemavu. Mambo ya kikatili, mambo ya ajabu, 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 ajabu tu. Na hapo ndipo nafsi yangu inasinyaa, naishia kujiuliza,
Nitaishi kwa kulia mpaka lini?
Nauliza,
Nitaishi kwa hofu kubwa,
nahitaji kujua mpaka lini mimi nitanyanyaswa? Nauliza, nauliza, nani anajibu? Mpaka lini?
Nitaishi kwa kulia,
Natamani kujua, natamani kujua.
Nitaishi kwa hofu kubwa,
No, no, nitaishi hivi mpaka lini? Mpaka lini? Oh, nauliza, nauliza jamani. Oh, mpaka lini? Tuguse watoto.